Upande wa umeme.
Mimi hata shikwapi nikimtongoza kizingoni kajua nakaa wapi.
Na mimi demu yote nikimtongoza, nikijua nakaa maji nakata. Unatoa matope. Unakunywa matope kama samaki. Nikuogelea. Taka na heshima
Kubwa.
Kama sababu moja yako mbaki bakuli.
Ah, ujambo. Mimi ni mkata maji.
Ah, mkata maji.
Umeona ulivyopauka?
Alafu mimi mkata umeme.
Kata umeme.
Kama Clatous Chama.
Najua hutupendi eh?
Unakela.
Wanasemaje mtaani kwenu?
Sasa kama nimetumwa pia nikaja kuimba wakati wa umeme, nimetumwa huko. Unajua?
Tunawanyosha mtaani kwenu. Lazima tuwanyoshe.
Kama kawaida.
Kata umeme ni kate maji. Yaani wetu ni mkato.
Ni hivi.
Yaani ni mwendo wa mfanyaje?
Ndugu zangu, I'm continue.
Apologize. Umeona bwana?
Ni wewe Mola wangu Muislamu.
Mfungo huu lazima tufikirie.
Ah, ndugu zangu.
Shehe, salamu alaykum shehe.
Asalamu alaikum.
Wajisikiaje na hali shehe?
Nzuri. Naombeni msogee karibu.
Asante ndugu yangu. Kuna pala tunawahi.
Asante bwana tu.
Hapana shehe wangu, Waislamu hatuko hivyo. Yaani mkipita wakati wa kufuturu lazima tufuturu pamoja.
Ha? Wewe.
Ndio dini ya Kiislamu inavyosema.
Wewe.
Basi tuketi pamoja hapa.
Kae bwana tumsikilize shehe.
Sasa mazingira sielewi.
Mazingira
Kaa tu, msijali, msijali. Mazingira ndo haya, nitawaletea futari, ila ninamsubiria kijana wangu, nimemwagiza hivi. Kwa hiyo akirudi nenda nikawachukulia futari.
Kuna kijana kaka anakimbia tunakutana nako huko labda ndo kenyewe.
Kadogodogo hivi. Ako ako.
Kacheche sana kaka kijana.
Kamevaa jezi. Ako ako. Kasitundu sana.
Si aka hapa.
Ah. Wewe.
Amesema mzigo ataleta baadaye, nirudishe hela.
Amesema? Wewe.
Nasema nyama nirudishe tu hela, mzigo ataleta baadaye.
Mzigo ataleta baadaye. Basi sawa.
Sasa mimi naenda ndani.
Sasa unaenda?
Ndani.
Ah. Usiende ndani.
Sasa mzee, wewe ungemtuma tu mtoto wako akaleta daftari wewe sasa huyu ndo akalete wewe tukae tu hapa tupige story.
Hapana. Nitakiwa nikawaletee mimi mwenyewe.
Wewe ni mzee lazima kutupa maadili.
Ya sawa.
Hapana, hapana, nikawaletee mimi.
Sawa.
Sasa nani? Nzala. Wewe kaa hapa. Kaa na hao wageni.
Kijana wako mzuri sana bwana huyu. Umezaa bwana, eh? Unajua kuna wengine wanakojoa eti wanakojoa wanafanyaje?
Shehe wangu nisikudanganye.
Wewe amezaa huyu.
Nisikudanganye shehe wangu.
Umezaa?
Dini yetu ya Kiislamu, yani wanakwambia unapoingia katika mambo ya ndoa, cha msingi lazima utekeleze jukumu la Mwenyezi Mungu.
Ndio shehe. Ndio shehe.
Sheikh, umechelewa.
Kuzaa.
Usahau chapati.
Usijali.
Wai mzee tuna ratiba ya kwenda kukata umeme leo.
Basi mimi ngojeni nikawaletee futari. Nakuja, nakuja.
Wai mzee tunataka tukakate umeme.
Hapa mtakula mtasaza.
Wai mzee karatiba tunataka tukakate umeme.
Baba, halo, halo. Halo.
Walo. Maneno sio kuambia watu hayo.
Walo.
Walo tena walo tena.
Hayo maneno sio kuambia watu.
Kina nani? Yaani sisi kuja hapa si ni walo. Si umetuita wewe mwenyewe.
Umeona mwanao sasa?
Si umetuita mwenyewe, sisi ni walo.
Tunamsifia mwanao tuambie si walo tena.
Ah, si umetuita mwenyewe.
Shehe wangu ni wewe love mimi.
Sisi ni walo.
Ni wewe love, ni wewe love mimi.
Au mimi niende tu, mimi niende.
Hapana.
Futari fulani inachukua muda gani kufika hapa?
Hapana, hapana. Hapana.
Kama inakaa inachukua muda mimi niondoke.
Ni dakika kama mbili.
Toka, toka.
Nitoke. Dakika mbili.
Ni dakika kama wewe shehe wangu, shehe wangu.
Bwana tuondoke bwana, mwanao tuambie tutoke.
Subiri kidogo, dakika mbili sio nyingi.
Dakika mbili mzee.
Toka huko.
Kama nawaletea mimi.
Basi.
Ah, sawa mzee, haina shida, sawa.
Tulia na wewe.
Shukrani.
Sasa nakukuta na wageni.
Mzee wai basi tunataka kwenda kukata umeme.
Inshallah.
Haya.
Mtoto mdogo unajifunza
Alafu kitoto itakuwa licho.
Baba.
Mwache ndugu yangu, tutakosa kula futari.
mtoto mdogo mtoto.
Yaani hata kama kupiga kofi wewe tulia tu.
Nimetoka kwa hivyo.
Ili tule futari.
Afu natamani.
Babako ndo
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa ngoja mzee nimevaa tafute kofia nzuri ya kibakuli.
Mimi nasikiliza. Mimi hapa nataka tule kwanza. Ndio tuende tukakate umeme. Asika mtani kwenu nataka tuachie kidogo ka umeme. Umeona?
Ah.
Baada ya kutusifia unaanza kutuponda tena wewe. Bado wewe ukae na sisi vizuri.
Wewe unafunga kweli wewe. Wewe unafunga wewe.
Ah, mimi sifungi, mimi nafuturu.
Wewe funga yako kwa Mungu kweli imefika.
Mimi napenda kufuturu.
Mtoto mdogo unaleta.
Angalia kana hela.
Hebu mrudishie
Shika na buku mbili.
Nimeificha baba.
Haya baba wapi? Haya.
Leta na wewe tamaa.
Wewe chukua hiyo buku mbili.
Wewe leta tu baba. Mambo ya kujua hiyo nawe napenda.
Ona akili, ona akili.
Tulia kwa style hivi.
Ona akili. Ndio maana umevaa kofia nzuri kwa ajili ya kulinda kichwa.
Sasa unaitetea nafikiri na akili.
Yeye amevaa bakuli kwa ajili ya kulinda
Kwanza pesa sio?
Sasa wewe unajifikiria toto na akili. Yaani umetetea lake nirudishe mdete sasa kutukana sasa hivi hapa. Lakini ndugu yangu hata kama kutukana huyu tutulie.
Hebu subiri kwanza, hebu mtetee baba yako kama muda unaenda.
Huyu hata
Sasa hapa hili limechakaa. Kwa nini kwani kuna wapi mashine?
Mzee wangu.
tukane sana.
Ila
Pandia ni
Mzee.
TANESCO bisho.
Oh.
panda di mabegani.
Oh, astaghfirullah alazim.
Baba na wewe ukianza umefuturu umeshiba.
Shehe wangu. Mwanangu, Ningeweka meno chini hapa. Uzazi ungekaa chini.
Achana na meno shehe, vipi kuhusu futari?
Sasa shehe, hebu nataka chakula sisi tufuturu tuondoke.
Sasa wanangu,
Haya ni nyoka futari vipi?
yani wanangu ilikuwa ni kama, yani ilikuwa ni iftari ilikuwepo.
Ukisikia maneno kama haya baba ujue kuna jambo lishatokea.
Na futari ilikuwepo.
Unajua nyewe mnatutania.
Yaani futari ilikuwepo, lakini kuna problem kidogo imetokea ambayo imesababisha futari. Kuna paka wangu.
Sasa mwanao anasema afadhali, yaani kwamba si kukosa futari, mwanao anasema afadhali kwa sababu anatuonaje?
Sasa yeye msilalamike, futari baba lazima iwepo.
Ya.
Sasa mzee sikiliza. Yaani muda ambao unatusubirisha hapa, mimi nasikia tumboni kama kuna vita, njaa. Nasikia kama kuna mapigano yani.
Mwanangu, mwanaume unatakiwa ulijali.
Shida kofia hiyo, shida
Mwanaume kukaza.
Sasa mzee nakazaje nimefunga na umeniambia sasa kwamba wewe unaleta nani hapa tufuturu, unaleta daku kwa lazima.
Basi sawa, haina shida. Sikia.
Ah, eti kwa lazima tena.
Mzee, nimekusikia kuna neno uliongea, una safari ya kwenda?
Yaani ngojeni niwaambieni wanangu, futari ilikuwepo, sio kama haipo. Futari ilikuwepo, lakini tatizo futari nilikuwa nimeacha mezani kidogo.
iliyobaki hapo.
Kuna paka wangu na kimbwa mbwa kidogo cha nyumbani.
Sasa mbona unafuga mapaka mzee, unataka kutuua na njaa?
Kimebeba.
Mapaka ya nini na manyau? Yaani unafuga hadi linyau. Sasa angalia sasa tujala kwa sababu ya linyau, tunataka tumbo linatetemeka kwa sababu ya nyau.
Ah, kweli. Paka unaitwa paka. Mzee tusile unaitwa paka.
Paka. Na yule paka ulisababisha wewe. Sasa sikia.
Yaani kwa hiyo ndio lete ulipaka.
Kwa sababu mimi nina majukumu mengi.
Basi ndio.
Mimi ngoja niwaache na huyu.
Mzee utakuwa umefanya jambo zuri sana. Hebu tuachie huyu.
Haina shida mzee wangu. Wewe nenda.
Tuache kidogo tupiganie story huyu.
Amani ipo, huyu mdogo wetu.
Amani ipo.
Nyinyi bado mpo.
Tuko naye huyu. Tuache naye, yaani mzee ana shida.
Utakutana naye.
Sawa.
Unanitelekeza.
Utakuta tumepika daku.
Baba anatelekeza.
Utakuta tumepika daku, nenda mzee.
Ah, wewe tuache naye huyu. Mtoto mzuri sana huyu,
Utuamini sisi.
Mzee anatelekeza
ana shida.
Utakuta tumepika daku mzee.
mzee.
Mvalishe, mvalishe.
Ah, hamna.
Anatelekeza, anatelekeza.
Hamna bana, mvalishe bana, sio sawa.
Anatelekeza mzee.
Nenda.
Mtoto mzuri. Mtelekezi. Unajua majukumu.
Ah, mzee, wewe nenda kwenye majukumu, tuachie huyu, sisi tutamalizana naye, tupiganie story.
Baba, hamna shida.
Hata kama kuja nao story baba unanitelekeza wapo hapa.
Baba, ni njema mzee wangu.
Mzee wangu ni kijana mzuri.
Salama.
Yaani ni mstaarabu mno, tuache naye tu.
Kijana wangu salama ni kama.
Haina shida.
Baba unajua nikiwa mpole unajua unanitelekeza.
Ah, ule mzee haina shida, ni salama na salama.
Baba, iko hivi. Umetuonyesha dharau.
Bali nimekubali.
Nisikilize.
Umetutukana sana hapa
Nisikilize. Umeonyesha dharau toka tumekutana kule.
Bali nimekubali.
barabarani.
Haina shida. Chagua mambo haya.
Kama hata kikofi nyumbani nimekubali.
Chagua mambo mawili.
Wewe tulia.
Chagua mambo haya.
Dogo tulia.
Chagua mambo mawili. Utupe hiyo hela tukale futari au tukupige makofi.
Ha.
Nini?
Kata makofi sasa hivi eh.
Nini?
Hani nakataka umeme na makofi mnanikata?